Hivi hata kanisani,
People now even at church, even church and churches, servants and servants are ready to look for the witch doctor
hata makanisa kwa makanisa, hata watumishi kwa watumishi, wako tayari wamtetee mganga wa kienyeji, wamtukane mtumishi wa Mungu.
and insult the servant of God.
Huo ni utoto.
That is being a child.
Mungu atupe neema.
May God give us
Amen.
Huo ni utoto.
grace. That is being a child.
Wako tayari
They are ready
wamsaidie mganga wa kienyeji,
to help a witch doctor,
lakini wamuue mtumishi wa Mungu,
but kill the servant of God.
hata kama sio wa kanisa lako.
Even if it's not of your church.
Mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu.
The servant of God is the servant of God.
Oh, lakini yeye mbona asali kama sisi? Kwani wewe Mungu alikupa formula gani ya kusali?
Why is he not praying like us? Which formula did God give you of prayer?
Kama huzijui zote basi nyamaza.
If you don't know all of them, now keep quiet.
Atajua yeye aliyeweka hiyo formula.
He will know the one who put that formula of prayer.
Atajua yeye aliyewaita watu.
He will know the one who have called people.
Ni kwamba wewe una uchungu kuliko Yesu.
Do you have sorrow more than Jesus?
Ha? Yesu analijua kanisa lake na ana uchungu kuliko wewe, na alikufa msalabani kwa ajili ya kanisa lake.
Jesus knows his church. And he has grieves more than you. And
Hello.
Amen.
Na hii ndio inawamaliza watu wengi wa Mungu.
this is what finishes many people of God.
Wanakuwa wanadhani wana uchungu na kanisa
They think that they have a sorrow and grief of the church more than the owner of the church, more than the person of his people.
kuliko mwenye kanisa, kuliko mwenye watu wake. Sema amen.
Say amen.
Amen.
Ukweli ni kwamba watu hawana uchungu na kanisa, wana uchungu na dini zao.
The truth is that people, they are bitter through by their own religions.
Leo unakuta kanisa hili linapigana na kanisa hili.
Today you find this church is fighting with that church.
Watu hawa wanasema wale hawako sawa, hawa kwa sababu wanasuka na wale hawasuki, hawa wanavaa nguo fulani na wale hawavai.
These people are saying that them are not right. These are because they are plaiting and those are not plaiting. These are dressing this kind of clothes and those are they don't dress the same.
Wote ni Waebrania.
All of you, you are Hebrews.
Haleluya.
Amen.
Nataka kumwambia jirani yako, ondoka kwenye mambo ya kijinga kijinga ya kushindana Waebrania kwa Waebrania.
I want you to tell your neighbor, come out of the foolish thing of fighting Hebrew and a Hebrew.
Mfuate Yesu.
Follow Jesus.